Ni balozi wa uhamasishaji wa jezi wa Jayrutty kutoka kampuni ya Jayrutty ambao ni wasambazaji wa jezi za Simba, na mimi nimekabidhiwa kanda ya Ziwa kwa ajili ya kampeni ya msako wa jezi feki na kutoa elimu kwa wananchi au wanasimba juu ya umuhimu wa kununua jezi original na kukataa kuvaa jezi feki ambazo zimekuwa zikiumiza klabu, zikimuumiza mwekezaji, lakini zikiumiza uchumi wa nchi. Kwa hiyo tumekuja mkuu wa mkoa kuleta kilio chetu kwa baba yetu mkuu wa mkoa, utuunge mkono katika kampeni hii ambayo imekuwa tukifanya katika mkoa wako, na tumebaini kuna baadhi ya wafanyabiashara wachache ambao sio waaminifu wamekuwa wakiuza jezi feki za klabu ya Simba ambazo tumekuwa tukizipigia kelele kubwa. Na hii ni barua ambayo pia tumewasilisha kwa RPC wa mkoa kwa ajili ya kuomba ushirikiano, kuomba ushirikiano wa jeshi la polisi ili walau tukomeshe hivi vitendo vya uvaaji wa jezi feki ambazo zimekuwa zikiumiza mapato ya nchi, lakini pia klabu yetu kukosa mapato, kiongozi wetu.
Okay. Sawa. Huyu katibu wa tawi.
Katibu wenyewe.
Sawa. Kwa hiyo kwanza mimi ni wakaribisheni Mwanza.
Tunashukuru.
Na sio mara yenu ya kwanza kuja hapa Mwanza. Kila mnapokuja huwa mnakuja kunisalimu. Tunabadilishana mawazo. Na hiyo pia nyinyi mnafahamu umuhimu wa uongozi. Kwa sababu ukikalia kiti kama hiki cha mkuu wa mkoa, wewe unakuwa sio shabiki wa timu yoyote. Ila tukikaa tukitoka huko mtaani ndio unasema mimi Pamba, mimi sijui kitu gani Yanga.
Ndio.
Lakini napokaa kwenye kiti hiki mimi ni kiongozi wa serikali na ninawajibika kufanya shughuli za serikali. Moja kati ya mambo muhimu ambayo tunawajibika nayo ni kuzuia vitendo vya kiuhalifu. Sasa Dr. Mo na wenzako mpo katika kampeni kubwa kabisa. Nilimuona GB 64 na yeye yumo katika hii kampeni, sio? Ni kampeni kubwa ya kuzuia matumizi ya jezi fake. Kwa sababu umeeleza vizuri kwamba wanachama na wapenzi wa klabu Simba, Yanga, hata Pamba, ni vizuri tukanunua jezi original. Tunaponunua jezi original tunamfanya yule mwekezaji wa jezi ajisikie kwamba uwekezaji wake una faida na manufaa kwa klabu. Sasa tukinunua jezi feki, huyu Jayrutty akapata hasara katika uwekezaji wake, mwakani atasema mimi bana, sifanyi biashara kwa hasara, ninajitoa. Kwa hiyo akijitoa, klabu ya Simba itakuwa imepata hasara, kwa sababu kupata watu wawekezaji wachache kama wakina Jayrutty sio jambo rahisi. Unaweza ukatafuta mtu akusaidieni kuleta jezi mkakosa. Kwa hiyo mnalazimika nyinyi wenyewe kupambana kutafuta na kununua jezi. Kwa hiyo unapopata mtu ambaye ana mkataba na klabu yenu kwa ajili ya jezi, inatakiwa mumkumbatie. Kumkumbatia ni kununua jezi ili kumuunga mkono, ili awe na nguvu ya kiuchumi, ili mwakani afanye jambo zuri zaidi. Kwa hiyo katika mkoa wa Mwanza mmemwandikia kamanda wa polisi na mimi ndio mwenyekiti wa kamati ya usalama. Nitazungumza na kamanda wa polisi awapeni ushirikiano 100%. Na wale watakaokamatwa watafikishwa katika vyombo vya kisheria ikiwemo mahakama. Kwa hiyo tutawapeni ushirikiano kwa sababu jambo hili ni kinyume cha sheria. Inaharibu uchumi wa klabu, inaharibu uchumi wa mwekezaji, na mwekezaji ameweka fedha hapa na anahitaji ritani ya fedha zake ili wanasimba pia aweze kutimiza yale masharti ya kimkataba. Muungeni mkono, nunueni jezi dumu. Lakini pili, tunampa nguvu mwekezaji. Hakuna haja ya kununua jezi feki ambayo unakaa nayo mwezi mmoja miwili halafu inaharibika, inapauka. Kwa hiyo mimi nitawapeni support yangu yote.
Tunashukuru sana.
Kwa hiyo wale ambao wanauza jezi feki katika maduka yao hapa Mwanza, kwenye jambo hili hatutakuwa wavumilivu kwao.
Tunashukuru sana.
Na pale ambapo mtakosa ushirikiano huko niambieni, tutawasaidia kufanya operation kubwa sana kwa sababu hii ni kinyume cha sheria.